Ni upendo wake wa ajabu, na ndiyo maana tumeweza kukutana tena watumishi wa Mungu. Hebu tusalimiane hewani hivi. Jamani, ninamshukuru Mungu. Mimi jana nilivyofika mahali hapa asubuhi, nilimtukuza sana Bwana Yesu kwa sababu unajua ni muujiza hata kufikia nyakati kama hizi, tuwepo hai, tuwepo tunaishi. Unajua ni neema ya Mungu, na bado Mungu anatupenda, na kama anatupenda bado anatuacha kwa ajili ya makusudi yake na mapenzi yake tuendelee kuyafanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati huu nitashuhudia sana kuliko kufundisha. Lakini nitakuwa nikishuhudia na kufundisha ndani ya ushuhuda. Hebu sema ndani ya ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwanza nimekuja kugundua ya kwamba adui anajaribu kunyamazisha sana vipawa katika nyakati hizi na karne hizi. Wangapi mnaamini hilo? Unaweza usinielewe hichi ninachomaanisha. Nyakati kama hizi wanaopigwa vita ni watu wenye vipawa, kwa sababu amegundua shetani watu wanaomshambulia sana na kujua siri zake ni watu wenye vipawa. Sijui unanielewa hapo kidogo. Kanisa linaongozwa na vipawa vya kimungu. Haleluya. Unapotaja neno mchungaji ni kipawa cha Mungu. Unapotaja mtume ni kipawa. Unapotaja nabii ni kipawa. Unapotaja uinjilisti ni kipawa ambacho Mungu alikiweka ndani ya watu apate kujidhihirisha kupitia hicho kipawa. Lakini nimekuja nimegundua kwamba kipawa ndicho kinachopigwa vita sana ndani ya maisha ya wanadamu. Mwanadamu yoyote unaponyanyuka tu kaonekana na kipawa fulani, tayari umetengeneza vita. Tayari umetengeneza mauaji ya nafsi yako. Tayari umetengeneza uadui baina yako na watu wa karibu yako na hata wa mbali yako. Unapokuwa utakapoonekana una kipawa. Ninaposema hivi kitu naona mnanielewa, ambao mmewahi kuonja kipawa cha Mungu. Tangu ulipopata mafunuo fulani yanapowahusu watu, yanajaribu kufunua ukweli wa Mungu katika maisha ya watu. Angalia maisha yako namna ambavyo yamebadilika. Umekutana na vita nyingi sana, na wakati mwingine umeshindwa kustahimili, zimekujeruhi hizo vita na zimekuacha unashangaa, na wakati mwingine umemlaumu Mungu. Watu wengi sana. Kwa mfano hapa kuna mtu mmoja ana kipawa cha unabii sana. Tena unabii wake unafunua njia ya kutembea kanisa, lakini amekuwa ni sababu ya kupigwa vita. Na hata hivyo ninapomtazama sasa hivi ni kama kachoka, anamwona Mungu kama amemwacha. Lakini sikia mpendwa, nikwambie, Mungu wako hajakuacha kabisa, bado anakupenda kuliko unavyofikiri. Hizo ni njia na zilikuwa vita. Unapokuwa ukionekana tu una kipawa, una uwezo wa kumsikia Mungu, mashambulizi yanakuwa ni elfu zaidi. Ni kwa sababu gani? Wakati mwingine inawezekana tunapungukiwa na maarifa, inawezekana wale wanaotuchunga hawajajua namna ya kutembea na sisi, inawezekana. Nisikilize, dunia hii inawahitaji watu wenye vipawa peke yake. Mafanikio yoyote yanahitaji kipawa cha mtu kitende kazi ndani ya maisha yake. Nisikilize, mtumishi wa Mungu Yeremia alipotokewa na Mungu akaambiwa, wewe nimekuweka kuwa juu ya mataifa, juu ya falme, juu ya mamlaka, juu ya kila kitu. Kwako wewe nimekufanya kama lungu langu la vita. Kwa wewe kupitia wewe Yeremia nitaponda ponda falme. Kupitia wewe Yeremia nitaangusha wenye wa mamlaka. Kupitia wewe Yeremia utapanda haki yangu. Nisikilize, ninaposoma Biblia na ndipo vita vya Yeremia vilipoanzia mpaka mfalme wa Israeli, wafalme wa Israeli, ndugu zake wa Israeli walimkamata wakamtupa. Nisikilize, walimtupa katika kisima kisichokuwa na maji chenye matope, lakini alikuja kuokolewa na Wamisri. Unapofuatilia, unaposoma vizuri Biblia, hata safari yake mpaka alifia nje ya Israeli Yeremia, lakini ni kwa sababu ndugu zake walimpiga. Sijui unanielewa? Soma vizuri Biblia yako.
Alipotangaziwa Daudi ya kwamba yeye atakuja kuwa mfalme wa Israeli, Biblia inasema ni kweli matendo yalianza kuonekana, lakini mara baada ya hapo ndugu zake wakazidi kumchukia, na mpaka ndugu yake akasubutu kusema, ninaujua ubaya wa moyo wako. Ni kwa sababu kipawa cha Daudi kilianza kutenda kazi. Nisikilize, ninakutia moyo wewe ambaye umeitwa chini ya jua, usishangae wale watu wa karibu yako wanapokukataa. Shukuru Mungu na iwe nguvu. Geuza udhaifu wako kuwa nguvu. Wanapokukataa, maana yake Mungu anajaribu kukuondolea ule utegemezi. Usimtazame mwanadamu, Mungu anataka umtazame yeye, akuwezeshe kipawa chako kuwa na nguvu na kushindana na maadui. Sasa watu wengi wanapoona adui amenyanyua mtu wako wa karibu na wewe unachoka, unanyong'onyea. Sikiliza, geuza udhaifu wako kuwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaposoma Biblia, Daudi na mtumishi wa Mungu Yusufu alipoota ndoto, alipogundulika kipawa chake. Sikiliza, nakumbuka nilipookoka nilipata maono ya maisha yangu. Nisikilize vizuri, nilipata maono ya maisha yangu. Hapo ilikuwa kabla hata sijawahi kuchukuliwa hata siku moja. Na ndipo vita viliponyanyuka. Mtu aliyekuwa ananipenda, nilikuwa mimi nikisikia naumwa na yeye anajisikia kuumwa. Ilifika mahali akageuka akawa adui yangu wa kwanza. Nakumbuka ndio nilikuwa nakaa nyumbani kwake, lakini mimi ninakumbuka neno moja. Siku moja huwa ninashuhudia kila siku, nimenyimwa chakula. Nimenyimwa chakula na mtu ambaye alikuwa ananipenda sana. Nakumbuka ndiye aliyenilea toka nikiwa chini. Kama angekuwa nipendi, kwa nini asingeniacha nife nikiwa mdogo? Kwa nini alinihangaikia, alinilea, akanipeleka shule, akafanya yote mambo mema? Kwa nini nilipookoka nikaonekana mimi mbaya? Je, ubaya wangu haukuonekana kabla sijaokoka? Nilipomjua Kristo katika kweli, uadui ulinyanyuka, nikaonekana ni mbaya. Nakumbuka siku moja tayari huwa ninawasiliana na baba yangu, nimenyimwa chakula. Ilipofika saa 5 za usiku, na nilikuwa nimefunga hiyo siku. Ilipofika saa 5 za usiku, njaa inaniuma na chakula nimepika mwenyewe. Nikampigia simu baba yangu wa kiroho, nataka nikupe ujasiri, nataka kukuonyesha mtu jasiri. Huitwi jasiri kwa sababu hujapita, unaitwa jasiri kwa sababu umeshindana na umeshinda. Sijui unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka hiyo siku nikampigia simu baba yangu wa kiroho ilipofika saa 5, nikamwambia mimi sijala, sijui nini nini, nikaanza kujieleza kwa maumivu nalia. Akaniambia hivi, chagua kumkasirikia huyo mtu au kumfuata Yesu. Nililia sana, nikagundua kwamba sina msaada kumbe. Hata huyu baba yangu wa kiroho naye kanijibu hivyo. Lakini sikia, sikuwa ninaelewa anamaanisha nini. Inawezekana Mungu alimsemesha kwamba mfundishe ujasiri, kwa sababu nisikilize nikwambie, Mungu huwa hatembei na watu wa legelege. Mungu huwa anatembea na watu jasiri. Sikiliza, ukisoma kwenye kitabu cha Isaya, Biblia inasema ulikuwa ni unabii wa mtumishi wa Mungu nani? Anapewa neno la kinabii Zerubabeli. Akamwambia Isaya anaimba kama unabii, unani wewe mlima mbele ya Zerubabeli, je, utasimama? Utakuwa kama mlima tambalale. Nisikilize, sio kwamba anaposema mlima utakuwa kama tambalale na kweli Mungu eta atashuka auondoe mlima. Maana yake ni nini? Mungu atakupa nguvu ya kupita ule mlima kama vile unavyotembea katika nchi tambalale. Haleluya. Unajua kwenye Biblia yanapokuwa yameandikwa maneno, watu wengi huwa tunayasikia, tunayachukua kirahisi rahisi. Siku moja nakumbuka nilikuwa nalia. Mimi huwa ninamlilia Mungu kama baba yangu. Kitu chochote mzigo ukinilemea, huwa ninageuka naanza kumweleza kama naongea na mtu ambaye yuko mbele yangu. Kwa sababu gani? Ninaamini huwa yupo. Maombi huwa ninaamini kama yupo. Moyo wangu ukilemewa namfuata, namwambia tena tukiwa hawa, naanza kumweleza, unaona Mungu hiki, ninakuwa wazi mbele yake. Akaniambia hivi, sikiliza, unaposikia hilo neno limeandikwa na unabii huo umetoka, Alikuwa anamaanisha kwamba Mungu atakupa nguvu ya kuvuka kwenye mlima. Wengine wanateleza wanaanguka, wewe hautaanguka, ila utakimbia, utatembea na mwisho wa siku utauvuka huo mlima. Biblia inasema ya kwamba mbele yako nitasawazisha mabonde. Haina maana ya kwamba Mungu atashuka ayasawazishe mabonde yasionekane. Ana maana ya kwamba utapita kama vile haupiti kwenye bonde, kwa sababu utakuwa na nguvu ya kukabili kilichoko mbele yako. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize. Hakuna kitu dunia sasa hivi kinachopigwa vita kama watu wenye unabii, wenye kutoa mwelekeo wa kanisa. Wangapi wanaamini hilo? Watu wengi wanaotoa unabii, mwelekeo wa kanisa, wana vita. Wanaopata mafunuo kwa habari ya kanisa litembee vipi, wanaojaribu kufunua siri ya kwamba Mungu anataka tuishi maisha fulani, hao hao ndo wanageuka kuwa adui wa dunia na hata kuwa maadui wa watumishi wenzao. Mimi sioni ajabu kunapokuwa kumetokea mambo kama hayo, sioni ajabu kwa sababu yaliandikwa kwenye Biblia, na kama yaliandikwa yapo, yaliwakuta wao kwa jinsi ya mifano. Kwa hiyo wakati mwingine ninapohisi nataka kupita kwenye wakati mgumu, nakumbuka Yeremia alifanyiwa nini, na mimi ninasimama nasonga mbele. Haijalishi hata kama mazingira yanaonyesha na kwenda kufa, mimi naamini siwezi kufa kwa sababu sio wakati wangu wa kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa mfano nimesema eneo hili kuna mama mmoja kwa kweli umepewa hiyo neema ya kupata ufunuo kwa habari ya kanisa kuwa watu watakatifu. Lakini sasa hivi naona umechoka kabisa. Umechoka, si ndio? Hebu njoo hapa nikuombee. Njoo nikuombee. Wewe mwenye kitambaa cha njano njoo. Kwani hujitambui kama Mungu amekuita kama nani? Utambui? Mbona una sita sita?
Yes.
Hutambui kama Mungu amekuita kuwa chombo kikali sana wewe? Lakini umelegea. Tangu Mungu ameanza kukufunulia siri ya kanisa liishi vipi na Yesu anakaribia kurudi, vita vimekuwa vikali sana nyumbani kwako. Vimefuatilia mpaka uzao wako. Lakini nisikilize, usichoke. Mungu anakupenda kuliko unavyofikiri. Nitazame mimi. Haya maneno ninayoyasema yawe nguvu kwako, na kuanzia leo hakuna atakayesimama mbele yako kwa jina la Yesu. Kuanzia leo hofu na mashaka havitakugusa tena. Na ninatangaza hakuna atakayeguswa, sio ndoa yako, sio uchumi wako, wala watoto wako waliopo na watakaokuja. Hakuna atakayeguswa, kwa kuwa wewe ni mtumishi wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Ninakutangazia hilo neno, lipokee kwenye maisha yako. Lipokee, na kuanzia leo uwe na nguvu ya kushinda. Acha kutazama watu, mtazame Mungu aliyekuita, aliyeianzisha kazi, huyo ndiye atakayeimaliza. Kwa sababu ninaona hautaishia kijijini. Naona upo mlango Mungu atakuondoa na kukupeleka mahali anakotaka. Nenda kwa amani. Nenda kwa amani. Nenda tu. Unaweza tu ukarudi.
Amen.
Usijisikie mnyonge kabisa. Ngoja nikwambie. Mimi nakumbuka nilipoanza kupata mafunuo. Hebu watumishi wa Mungu tu niwaulize swali. Esther unayemuona hapa alikuwa ni kiumbe kidogo sana, kinyonge, ambaye nilikuwa sina hata ujasiri wa kuweza kusimama popote. Lakini nimshukuru Mungu kwa ajili ya yule baba yangu mimi ambaye niliangukia katika mikono yake. Alinishika mkono.
Kunielekeza njia inipasayo kuitenda. Alinifundisha kujua utumishi ni nini. Alinifundisha kutembea sawasawa na mapenzi ya Mungu. Lakini alinielekeza njia namna ya kumtafuta Mungu. Ashukuriwe Mungu. Wapo wengine ambao wana vipawa lakini hawana wa kuwashika mkono kabisa. Wapo wengi sana huku makanisani, wengi. Na waambieni mimi ukweli, huku makanisani wapo wengi. Sio kwamba Mungu eti alitaka kanisa liwe na mchungaji peke yake na manabii. Kuna nafasi zetu ndani ya kanisa, lakini inategemea uongozi unaamini kitu gani, uongozi unathamini kiasi gani huduma ya mwingine. Na kumekuwa na hii tabia, watumishi ambao wameinuliwa hawana sababu tena ya kuwashika mkono wengine walio chini. Na hii kwa kweli watakuja kudaiwa siku moja. Haleluya. Shuhuda ninazozishuhudia leo zilikuwa kama historia. Kama ambavyo wewe umepata ushuhuda na ukanyamaza kimya, hauna wa pa kuupeleka. Mungu amesema na wewe lakini huna pa kuupeleka. Mimi binafsi ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kiongozi wangu, lakini bila kusahau namshukuru Mungu sana kwa ajili ya Promova TV. Namshukuru Mungu kwa ajili ya Bado Kuna Ushindi TV ambao mpaka leo wanaendelea kunisaidia kufikisha ujumbe wangu katika mataifa. Na nimshukuru Mungu kwa sababu watu wengi wamebadilika kupitia hizi shuhuda. Mungu aliponipa hizi shuhuda ilikuwa ni kwangu kawaida. Sikuwahi kufikiri kwamba nitasimama na watu wengine na makutano niwaelezee, kwa sababu sikuwa naona mlango wala sikuwahi kuona njia. Lakini nilichojua, nilimtegemea Bwana. Baba yangu alikuwaga na msemo wa kusema kila wakati ya kwamba kila jambo na wakati wake. Subiri wakati ukifika. Ni kweli nimekaa zaidi ya miaka 10, ndio leo ninakuja kusimama kuhubiri, lakini nimekaa miaka 10 nikipata shuhuda, nikipata ujumbe tofauti tofauti. Haleluya. Mimi kwa kweli leo nasikia uchungu sana. Huu ni mkutano wetu wa kwanza kwa ajili ya Injili Vijijini. Tangu tulivyomaliza mwaka jana mwezi wa 11, hatukuwa tumetoka tena kwa ajili ya Injili Vijijini. Lakini kipekee ni mshukuru Mungu watu wanaotutegemeza kwa maombi popote walipo, Mungu akubariki sana. Kwako wewe unayetutegemeza kwa njia ya fedha, Mungu akubariki sana. Niseme ni asanteni sana na Mungu atawabariki. Muda huu ninaposimama hapa, huwa ninasema kila siku, sio ninasimama peke yangu. Nipo na watu wengi nyuma yangu. Mimi ninaonekana ni kama kioo, lakini mimi ni taswira ya watu wengi walioko nyuma yangu ambao wanahubiri pamoja na mimi kwa namna moja au nyingine. Inawezekana kuna wengine siwajui kabisa, lakini mimi ninaamini ya kwamba siwezi kufanya kazi peke yangu. Ninamtukuza Bwana Yesu aliyewainua sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ni kwa nini nimejaribu kuyaeleza haya? Wakati kama huu tumekutana na wakati mgumu ambao mimi tangu nimeanza kusafiri safari za kwenda kuhubiri sijawahi kukutana na shida ambayo tumekutana nayo juzi. Tumeondoka nyumbani saa 11, tumefika stendi saa 11:30. Tunatakiwa kurudi, tunatakiwa kupanda gari. Tumepanda gari ile saa 11 na saa 12:15. Gari limezunguka tu kidogo likakamatwa na polisi huko huko Dodoma. Ikaonekana lile gari sijui tairi halifai, sijui tairi limelegea, nati halina nati za kushikia, sijui kuna kidude kinaharibu, sijui kinatoboa, mimi sijui. Gari lile tukashushwa na tukabaki pale stendi. Wakasema kwamba hilo gari inatakiwa liende gereji. Likaenda gereji. Tumekaa pale watumishi wa Mungu toka saa 12:15 mpaka saa 8. Gari halijarudi. Kwa hiyo inaonekana wazi kwamba lile gari inawezekana lilikuwa na shida, labda tungepata ajali njiani, labda tungepata chochote. Mimi kiukweli nikamshukuru Bwana Yesu. Tumetoka kule kwenye saa 9 Dodoma, tumetoka saa 9. Maana yake ni nini? Ilikuwa ni kazi. Kama tungekubali tu kurudi nyumbani, hata hapa tusingekuwepo. Nimeshinda stendi na nyumbani kwangu karibu tu hapo.
Nyumbani kwangu karibu. Moyo ukakataa kabisa. Watumishi wenzangu tukawa tunashauriana kwamba turudi, tukasema hapana, tukirudi nyumbani hii safari itakuwa imeisha. Lakini tulivumilia, tulikaa stendi masaa 8. Nyumbani ni karibu tu. Bwana Yesu asifiwe. Imefika saa 9 tumeondoka. Lile gari kiukweli lilikuwa na usumbufu. Tumefika hapa nanili Ifakara saa 7 usiku. Mtumishi wa Mungu akasema kwamba haiwezekani kupata usafiri wa kuja huku kijijini. Tumetafuta loji hatujapata. Tukasema angalau tupumzike hizi dakika chache, hatukupata, tukakaa stendi. Stendi pale kukaanza kuleta usumbufu, mara tufokewe, umekaa hapa mtu anakuja anaanza kukufokea eti sijui ni JKT hawa walinzi wa stendi, anaanza kukufokea, yani anakuhalasi. Bwana Yesu asifiwe. Heshima pembeni. Tulikaa pale mpaka kukapambazuka. Kesho yake ndo tulifika hapa jana. Ninamshukuru sana Bwana Yesu. Lakini niseme kwamba hii safari ilikuwa na vita sana, watumishi wa Mungu. Wiki la maandalizi, siku ya Alhamisi, kama Jumatatu ndo tunatakiwa kuja huku, tukapatwa na tatizo moja. Baba yake na mmoja wa watendakazi, mtumishi wa Mungu Dennis, baba yake akapigiwa simu huko Bukoba kwamba ameanguka, haongei na yuko ICU. Hebu niambie, mimi nikawaza nikasema sasa hapa kinachotokea safari haipo. Lakini nimshukuru Mungu, mtumishi wa Mungu anatambua anachokifanya. Tumeendelea na maombi mpaka sasa hivi tunavyoongea, baba yuko Bugando. Siku zote hizi tangu tumefika hapa, tangu nimefika hapa, tangu tunasafiri, alikuwa hali mbaya sana. Alikuwa hawezi kufumbua macho, hawezi kuongea, hawezi kufanya chochote. Lakini kwa habari njema, leo nimeambiwa kwamba amefumbua macho na anatikisa mikono na ukimsemesha anasikia. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi.
Haleluya, haleluya, haleluya. Ongeza makofi kabisa kwa sababu ya ushindi huo.
Kwa hiyo ilikuwa ni vita ili tusiweze kuja huku. Na ndio maana wakati kama huu ninaamini kwamba Mungu wetu atajidhihirisha kabisa. Hebu weka moyo wako wazi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana kuna pambazuka asubuhi nikiwa stendi saa 11. Baba ananipigia simu, yani mme wangu, kwamba mtoto amepata shida ya mguu. Glory. Walikuwa na baba yake wanaenda kwenye huduma. Wakapata shida kwenye pikipiki. Mtoto akaumia mguu, ni kama ameteguka mguu. Sijui unanielewa? Hizo zote ni vita za kutaka kumuonyesha Mungu wetu kwamba hawezi. Lakini mimi ninasema Mungu wangu bado anaweza. Na yeye pia nimshukuru Mungu, alimpeleka hospitali ikaonekana kwamba hajavunjika na hajaumia. Kwa hiyo akafungwa tu na nili. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea vizuri pia na yeye. Ni habari njema sana kwangu. Kwa hiyo shetani ni baba wa uongo, usiruhusu kwenye maisha yako akutawale. Na ndio maana Biblia inasema kwamba mpingeni shetani naye atawakimbia, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Unaposikia hilo neno kumpinga, unaweza ukaona ni kitu rahisi. Kupinga ni kama vile unapigana na mtu ngumi, sio kwamba wewe hata kupiga, si ndio? Unapopigana na mtu utategemea kumpiga yeye tu, wewe hata kupiga hata moja. Kwa hiyo maana yake nini? Tuko kwenye uwanja wa vita. Kwa hiyo tuko tayari kupigana na mpaka tushinde. Ila unachotakiwa kuamini kwenye maisha yako, ndio atakupiga, lakini hana nafasi ya kuwa mshindi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watumishi wa Mungu. Bwana ameniambia leo nitaanza na ushuhuda wa makufuru ndani ya kanisa.
Yes.
Makufuru ndani ya kanisa. Naomba ufungue kitabu chako. Naomba ufungue kitabu chako cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka.
Kutoka sura ya 33 mstari wa 5. Kutoka sura ya 33 mstari wa 5.
Tunasoma. Hebu fungua hapo kwenye Kutoka sura 33 mstari wa 5, twende kwa pamoja. Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, ninyi ni watu wenye shingo ngumu.
Ndiyo.
Kama mimi nikiingia kati yenu dakika moja, nitawaangamiza. Basi sasa vueni vyombo vyenu vya uzuri ili nipate kujua nitakalowatenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba sasa unisikilize kwa makini. Leo ninataka kushuhudia au kuelezea kile nilichokiona. Ushuhuda ni kuelezea kitu ambacho ulikiona au ulikipata mwingine hayupo. Maana yake ushuhuda ni kumshuhudia mwingine asikie kile ulichokipata au kile ulichokiona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2021. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2020, sio 21. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa ninasema kila siku, kipindi kile nilikuwa ni mjamzito, mtoto wangu wa pili. Nakumbuka nilikuwa nimelala usingizi. Na kipindi kile nilikuwa dhaifu sana katika afya, lakini sio katika roho. Nilikuwa nimelala usingizi. Mara nikahisi uwepo wa Mungu kama naota. Nikahisi uwepo wa Bwana kama naota. Kwa sababu haikuwa mara yangu ya kwanza kumuona Kristo katika maisha yangu wala kujifunua kwangu. Hiyo siku na mara nikashtuka kama kuna mtu kaniamsha. Alinipiga kwenye mguu. Nikashtuka. Niliposhtuka nikafumbua macho. Nikaona katika chumba changu kulikuwa na uwepo wa Mungu mkubwa sana. Mwanga na utukufu mkubwa ulikuwa umefunika. Na mimi niligundua ya kwamba Bwana anataka kusema na mimi, kwa sababu ilikuwa ni kawaida kusema na mimi sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilimtazama mume wangu pembeni, alikuwa amelala kabisa usingizi fofofo. Tena hakuwa anajua chochote kinachoendelea. Na ndipo niliona mlango wa chumba changu ulikuwa umefungwa na ulifunguka wazi, na kisha nikaona mwanga mkali ukiingia ndani. Na kisha na mimi niliinuka nikakaa. Nilimwona Kristo amesimama mbele yangu na akaanza kuniambia, nimekuja tena leo Esther kukupa ujumbe kwa habari ya kanisa langu, alisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na mara kufumba na kufumbua alinichukua katika roho. Aliponichukua katika roho, niliona mbele yangu. Nilimuona binti mmoja aliyekuwa nilikuwa namfahamu. Tena kwa kipindi kile tulikuwa tukisali pamoja kanisani kwetu. Na kipindi kile Bwana alikuwa hajawahi kunipa agizo kwa habari ya mapambo ya wanawake wala wanaume kwa kipindi kile. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamuona yule binti namna chanzo alivyookoka na namna alivyokuwa anaishi na Yesu. Nilimuona ndani yake kulikuwa na uwepo mkubwa sana. Na nikaona kumbe mtu unapokuwa umeokoka tu siku ya kwanza ni kama umeanza safari ya kupanda ngazi kuendea ufalme wa Mungu. Niliona kulikuwa na ngazi nyingi ambazo zinatoka chini kuelekea juu, yani kukiendea kiti cha enzi. Na mbingu zilikuwa wazi sana kwake. Niliona alipanda kwa haraka sana mpaka ngazi ya 7. Na kisha nikashangaa aligeuka nyuma. Alipogeuka nyuma niliona alianguka kutoka ngazi ya 7 akaanguka chini. Na alipoanguka tu nilishangaa sana. Nikamuona amekung'uta vumbi, nikaona amegeukia upande wa kushoto na ameanza kuelekea mahali fulani. Mimi wakati nashangaa nikaona ameingia kwenye ardhi, Na ni kama lango lilifunguka, na nikashangaa sana lile lango nilivyokuwa ninaona lilikuwa ni lango ambalo halikuwa katika nchi za Kiafrika. Nilivyoona lilikuwa ni kama nchi za watu weupe, lakini niligundua kwamba kwa sababu niliwaona watu wa Asia, niliona hivyo mimi. Na mara nikaona ametoka. Alipotoka alitoka na viumbe watatu. Naweza nikasema ni watu wenye sura kama wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati anatoka kwenye lile lango alitoka na viumbe watatu. Mmoja alikuwa na umbo kama mwanamke mwenye nywele nzuri sana sana. Nakwambia hivi, kwa macho nilivyokuwa ninatazama alikuwa anavutia. Nywele zilikuwa ni ndefu sana ambazo zinagusa mpaka kwenye kiwiko, na zilikuwa ni nyeusi zenye kuvutia na kupendeza sana. Na mwanamke yule hata ulipokuwa ukitazama nywele zake ungevutiwa kwa urembo huo. Na kisha nikamwona huyo wa pili. Huyo wa pili nilimwona alikuwa na ngozi nzuri sana. Nilimwona alikuwa na ngozi nzuri. Kiukweli ni kwamba ngozi yake ilikuwa yenye mng'ao na wenye kuvutia sana katika macho ya kibinadamu. Na mwingine wa tatu sikujua kazi yake. Na mara kufumba na kufumbua, Bwana akanichukua tena akanitoa pale. Nikaenda, nilipelekwa mpaka nyumbani kwa huyo binti kwao. Tuliingia mpaka chumbani, nikamkuta alikuwa amelala kabisa fofofo. Mimi nimezoea kumuona kanisani anakuja, lakini sikuwahi kugundua hiyo siri aliyokuwa nayo katika kichwa chake na hata katika mikono yake. Niliona yule kiumbe aliyekuwa mwenye nywele za kuvutia alikuwa ameshika kwenye kichwa. Nikashangaa sana. Kikawaida nilikuwa namuona alikuwa amesokota nywele fulani zinazoitwa dread. Wangapi mnazifahamu dread? Yaani ni nywele zako mwenyewe lakini umezisokota. Sio, unanielewa? Zimesokotwa kama lasi vile, lakini zenyewe zinaitwa dread. Wadada wengi sana wanazisuka na wakaka pia, na hasa huko mjini kwetu. Nikaona vile. Sasa mimi nashangaa, mbona ni nywele zake? Mimi siku zote nilikuwa najua ni nywele zake. Bwana akaniambia tazama vizuri. Nilipotazama vizuri niligundua ile nywele ilikuwa imeunganishwa na nywele nyingine bandia. Nikashangaa. Akaniambia hivi, unamwona huyu kiumbe wa aliposhuka kule kwenye lango la kuzimu na lango la mapambo, alitoka na huyu kiumbe kwa ajili ya kutunza kitu chake alichonacho huyu mtu. Lakini nikamwona yule mwingine ambaye sikuweza kumwelewa kwa mara ya kwanza kazi yake ilikuwa ni nini. Nikashuhudia alikuwa ameshikilia kwenye kucha. Na ninakumbuka yule binti alikuwa anapenda sana kupaka rangi. Mimi nilikuwa nikijua siku zote kwamba ni rangi peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaniambia tazama vizuri. Niligundua alikuwa ameweka kucha bandia, lakini ni fupi ambazo zinafanana na kucha zake kabisa. Na mimi nikahisi kwamba inawezekana alikuwa akifanya vile ili watu wasishtuke kwamba anaweka vitu bandia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana akaniambia ana vitu bandia. Na mara nikamuona yule kiumbe mwingine aliyekuwa na ngozi nzuri yenye mng'ao. Alikuwa amesimama pembeni kwenye meza, na pale kwenye meza kulikuwa na mafuta fulani. Nikaona yule mtu ameshikilia yale mafuta. Mimi kabla Yesu sijamuuliza alinitazama na kunijibu akaniambia, hebu tazama, haya ni mafuta yanayobadilisha rangi. Mimi siku zote sikuwahi kujua yule binti kwamba alikuwa anatumia mafuta yenye kumbadilisha ngozi. Nilishangaa sana. Wakati nashangaa, Bwana akaniambia, umeona machukizo yaliyopo ndani ya kanisa? Akaniambia mimi nachukizwa. Watu wengi wamekwisha kuniacha, kama vile ambavyo uliona safari ya wokovu alikuwa akitembea na mimi vizuri, na mara mara baada ya kutazama hivi vitu vya duniani, na ndio maana ukaona ameanguka. Na sasa mtu huyu sio wangu na wala sio fungu lake kuirithi mbingu, na wala sitembei naye tena. Maana yake kwa lugha nyingine, anaongozwa na wale viumbe walioshikilia vile Vitu. Akaniambia, unaona Esther, watu wengi wanaongozwa na dunia, kinyume chake wanaongozwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akaniambia, hebu fungua kitabu cha Mhubiri. Fungua kitabu cha Mhubiri sura ya 7 na mstari wa 29. Mhubiri sura ya 7 mstari wa 29.
Kitabu cha Mhubiri sura ya 7 mstari wa 29. Neno la Mungu linasema, Tazama hili, tazama hili tu nimeliona, Mungu amemfanya mwanadamu mnyofu, lakini wamebuni mavumbuzi mengi.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nipa mwenyewe hiki kitabu. Bwana akaniambia, unaona Esther, watu wengi hivi vyote wanadamu wanajaribu hata kujiumba wenyewe, wananichukiza mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mara akanipeleka mahali. Akanipeleka mahali. Nisikilize kwa makini. Akaniambia ya kwamba nakupa ujumbe kwa ajili ya watumishi wangu, kwa ajili ya watoto wangu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Akanipa kitabu cha Mathayo sura ya 15, Mathayo sura ya 15 na mstari wa 8 hadi wa 9.
Mathayo sura 15.
Ndiyo. Mstari wa 8 hadi 9.
Tunasoma Mathayo sura 15 mstari wa 8 na wa 9.
Ndiyo.
Neno la Mungu nasema, watu hawa uniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure.
Ndiyo. Ndiyo, akaniambia watu wengi wanatamka maneno, nampenda Yesu, nafanya hivi, lakini hayo ni maneno tu na midomo ambayo sio vitendo na wala mioyoni mwao sikai nao. Akaniambia, je, ukusoma katika kitabu cha Mathayo ya kwamba mimi na Baba tutakuja kufanya makao ndani yake? Akaniambia kwa sasa sikai ndani ya watu wangu niliowachagua kwa damu yangu, sikai ndani ya watu wangu ambao ni wafia msalabani, ambao ni kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akanipa kitabu cha Ezekieli sura ya 8. Naomba ufungue usome kitabu cha Ezekieli sura ya 8.
Ezekieli sura ya 8.
Ndiyo. Anzia mstari wa 14.
Neno la Mungu linasema, Ezekiel sura 8 mstari wa 14.
Ndiyo.
Inasema, ndipo akanileta mlango wa kuingilia katika nyumba ya Bwana ulioelekea upande wa kaskazini. Na tazama, wanawake wameketi wakimlilia Tamuzi.
Sasa nisikilize hapo.
Yes.
Ukisikia neno Tamuzi ni mwanamke wa marembo au mungu wa Sidoni na Tiro au mungu wa Yezebeli. Endelea.
Akaniambia, mwanadamu, umeyaona haya? Utaona tena machukizo makubwa kuliko hayo. Akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana. Na tazama mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu, walikuwepo watu kama 25. Wamelipa kisogo hekalu la Bwana, na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki. Nao wanaliabudu jua kwa kuelekea upande wa mashariki.
Ishia hapo mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana akaniambia, hiki unachokiona ndiyo kanisa langu. Watu wengi wamefananishwa na hiki walichokuwa wakifanya wana wa Israeli. Akaniambia hivi, unakumbuka wana wa Israeli walipokuwa wakiniacha mimi walikuwa wanakutana na mapigo tofauti tofauti. Wana wa Israeli walipogeuka wakalipa hekalu kisogo, na ndipo vita zilinyanyuka katika maisha yao, walitekwa wakapelekwa utumwani.
Naishia kusema hivi, kanisa la leo liko utumwani kwa sababu watu wengi wamegeuka na kulipa hekalu la Mungu kisogo, yaani kumpa Roho wa Kristo kisogo, hawataki kumsikiliza na wamegeukia jua, maana yake wamegeukia dunia, wamegeukia nyakati. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Matatizo mengi yako kwenye maisha yetu kwa sababu tumegeukia kisogo, na wanawake tumegeukia mungu mgeni anayeitwa Tamuzi, naye amekamata akili zetu. Mungu akubariki sana, tukutane baadaye jioni. Asante. Simama tuombe.
Yes.
Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Ninatangaza neema yako, tufiche kwa mbawa zako na kwa neema yako, hata itakapofika tena nyakati nyingine za jioni tuwe pamoja na wewe. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tufunike kwa utukufu wako. Endelea kutusaidia kuelewa zaidi sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki, tukutane baadaye.